I want to share with you something.
Nataka niwashirikishe jambo fulani.
Maybe some of you, you don't understand.
Labda baadhi yenu hamuelewi.
Some of you is confusing.
Baadhi yenu vinawachanganya.
Who is a prophet?
Nabii ni nani?
And what is a prophecy?
Na unabii ni nini?
This is the thing that is confusing many people.
Hili ni jambo ambalo linawachanganya watu wengi.
What the difference between a vision and a prophecy?
Kuna tofauti gani kati ya maono na unabii?
There is something we call I saw
Kuna kitu ambacho tunakiita nimeona
and I have heard.
na nimesikia.
Those are two things different.
Ni vitu viwili tofauti.
Prophecy
Unabii
is not can I prophesy?
si kusema naweza kutabiri,
Because prophet, he cannot say can I prophesy?
kwa sababu nabii hawezi kusema naweza nikatabiri.
Because how can you say can I prophesy if you're a prophet?
Unawezaje kuuliza kwamba naweza nikatabiri kama we ni nabii?
Meaning you don't know.
Maanake hujui,
Because if you know, you prophesy.
kwa sababu kama unajua unatabiri.
You can say, can I prophesy?
Huwezi kusema naweza kutabiri, tayari unajua.
Already you know. How can you say, can I prophesy?
Unawezaje tena kuuliza, je, naweza kutabiri?
Prophet, he cannot say,
Nabii hawezi kusema
can I prophesy?
naweza kutabiri
Because he's a prophet.
kwa sababu yeye ni nabii.
Why?
Kwa nini?
When a prophet is coming to you,
Nabii anapokuja kwako
is coming to tell you what he has heard from God
anakuja kuambia alichokisikia kutoka kwa Mungu au kile ambacho Mungu amemwonyesha,
or what God showed him. Not to ask you, can I prophesy?
sio kukuuliza wewe naweza kutabiri.
I said, God cannot be provoked with a human being.
Nimesema Mungu hawezi akahamasishwa na mwanadamu.
The Bible is telling us, when Samuel prophet, he went to the house of Jesse.
Biblia inatuambia Nabii Samueli alipoenda kwenye nyumba ya Yese
He said, I want today, I'm here.
akasema, leo niko hapa,
Bring all your sons here.
niletee watoto wako wote hapa.
Say, God, this one, no. This one, no. This one, no. This one, no. So this one, yes. Prophet is about God. He told me, you are going through 1, 2, 3, 1, 2, 3.
Kazi ya nabii ni kusema Mungu ameniambia 1 2 3 1 2 3.
God, he showed me.
Mungu amenionyesha.
So when a prophet is telling you,
Kwa hiyo nabii anapokuambia
God, he showed me, meaning God not talk to him, but he showed him about you.
Mungu amenionyesha, maana yake Mungu hakuzungumza naye, lakini alimuonyesha kwa habari yako.
For example, God can show me
Kwa mfano, Mungu anaweza kunionyesha
the way of Lisa.
njia ya Lisa yote,
Oh, he do this, he be this, he be this.
atakuwa hivi, atafanya hivi na hivi.
After showing me, and he will speak.
Baada ya kunionyesha atazungumza.
So when I'm going to Lisa,
Kwa hiyo ninapoenda kwa Lisa,
I'm telling first what I saw.
kwanza namwambia kile nilichokiona,
And when I saw this, I've heard God spoke to me.
na nilipoona hichi nikasikia Mungu akisema nami.
So prophet, he may come to deliver message in your life in the two way.
Kwa hiyo nabii anaweza kaleta ujumbe kwenye maisha yako kwa namna mbili.
God, he may show him about your life
Mungu anaweza kamuonyesha maisha yako
and he cannot speak anything.
na asizungumze chochote,
But you, because you're a messenger of God, according to what God showed you,
lakini wewe kwa sababu ni mjumbe wa Mungu, kulingana na kile Mungu alichokuonyesha,
you may advise.
unaweza kushauri.
You know what I'm saying? Maybe God showed a prophet your way.
Labda Mungu amemwonyesha nabii njia yako kwamba ni njia ya uharibifu,
That is the way of destruction. But there are this, this, this is destruction for you.
labda kuna hichi na hichi na hichi cha uharibifu.
So after God showed you, he may be quiet.
Baada ya Mungu kuonyesha, anaweza kawa kimya,
Because no man who loves somebody to walk in bad way.
lakini kwa sababu hakuna anayependa mtu aende katika njia mbaya,
No parent who loves to see his son going in the dark way.
hakuna mzazi anayependa kumwona mwanaye anaenda katika njia ya giza.
Right? So as a prophet, because God showed you something, you will play a part to advise.
Kwa hiyo kama nabii, kwa sababu Mungu ameonyesha kitu fulani, atachukua nafasi hiyo kukushauri.
That's why there is some message Paul, he was delivering according to the Spirit, but there's something I Paul, I advise you.
Ndio maana kuna mahali alikuwa anashauri sawasawa na maelekezo ya Roho Mtakatifu, lakini mahali pengine alikuwa anasema mimi Paulo,
Me, myself, Paul, is not Lord said, but in this, I'm advising you.
mimi mwenyewe Paulo, si asema Bwana, lakini katika hichi ninawashauri.
As we know, every advice from the true man of God cannot be for destruction. Right?
Na kama tunavyofahamu, ushauri wowote kutoka kwa mtumishi wa kweli wa Mungu hauwezi kuwa kwa ajili ya uharibifu.
Okay, good. Prophet is the mouthpiece of God.
Nabii ni kinywa cha Mungu.
When it's coming to your life, is delivering what God speaks.
Anapokuja kwenye maisha yako, analeta ujumbe wa kile ambacho Mungu amekisema.
That's the meaning of prophet.
Na hiyo ndiyo maana ya nabii.
The thing pastor cannot do, apostle cannot do.
Mtume hawezi kufanya.
That's why Agabo, he saw what is going to happen to Apostle Paul.
Ndio maana Agabo aliona kile kinachoenda kutokea kwa mtume Paulo kule Rumi.
In Roma. He said, I saw the man who wears this belt.
Akasema nimeona aliyejifunga mshipi huu.
So meaning, what Agabo saw,
Manake alichokiona Agabo,
Paul did not see it.
Paulo yeye hakukiona.
And the different between a prophet, apostle, teacher.
Hiyo ndio tofauti kati ya mtume, mwalimu na mwinjilisti.
Prophet It's the voice of God. They are talking what God spoke.
Manabii huzungumza kile ambacho Mungu amesema.
Even though some prophet, they can speak
ingawa baadhi ya manabii wanaweza kuzungumza
according to their desire.
kulingana na matamanio yao.
There are two kind of fake prophet.
Kuna aina mbili ya manabii ambao ni manabii wa uongo.
First, there are those who call themselves prophet, but they are not a prophet.
Wa kwanza, kuna wale ambao wanajiita manabii lakini wao sio manabii.
Those they are calling because of the waves or the wind,
Wao wanajiita majina hayo kulingana na upepo unavyokwenda,
so that they can get a title or people they can follow.
ili kwamba watu wawafuate.
The same people, when the wind of pastors to be trusted, we keep coming it.
Watu hao hao, upepo wa wachungaji kuanza kuaminiwa ukiinuka,
They will call again, I'm a pastor,
watajigeuza na kujiita wachungaji, sio manabii.
not a prophet. There's a kind of that people.
Kuna watu wa aina hiyo.
These people, we don't call even a fake prophet. These people, a nonsense prophet.
Hao tunaita manabii wasio na maana kabisa.
Second, a true prophet.
Pili, manabii wa kweli,
Those are called by God,
wale walioitwa na Mungu,
like Balaam.
kama Balaamu.
We call them a fake prophet because they are speaking things for their desire.
Tunawaita ni manabii wasio halisi kwa sababu wanazungumza mambo kutokana na matamanio yao, si kwa sababu hawana wito,
Not because not have that call, but they refuse to be patient
lakini wamekataa kuwa wavumilivu
to speak what God spoke.
ili kuzungumza kile ambacho Mungu amekisema.
So them, even if God did not speak anything,
Kwa hiyo wao hata kama Mungu hajasema chochote, wao wanazungumza,
them they speak. Them they prophesy.
wao wanatabiri.
So when you see a prophet, he's saying, can I prophesy?
Unapomwona nabii anasema, naweza kutabiri?
It's not a biblical.
Hilo sio jambo la kibibilia.
Prophet, you going to say, can I prophesy?
Nabii huwezi kusema naweza kutabiri.
No.
Hapana.
Prophet is a messenger of God.
Nabii ni mjumbe wa Mungu,
A man is a voice of God.
ni sauti ya Mungu,
The man who's uttering the things of God.
mtu anayeyasema mambo kutoka katika kinywa cha Mungu,
As it was Isaiah.
kama ilivyokuwa kwa Isaya.
He was telling the people that, can I prophesy?
Alikuwa hawaulizi watu kwamba naweza kutabiri.
No. He was telling what he saw.
Alikuwa anawaambia kile alichokiona.
Prophet, they speak what God spoke.
Manabii wanasema kile ambacho Mungu amesema.
They are speaking what God showed them.
Manabii wanasema kile ambacho Mungu amewaonyesha.
This will happen even if you pray.
Hili litatokea hata kama tutaomba.
This one,
Hili
if you pray, it's not going to be.
tukiomba halitatokea.
So there are some things God may show a prophet,
Kwa hiyo kuna vitu Mungu anaweza kamwonyesha nabii
and the prophet, he may speak
na nabii akavisema
that God showed me 1, 2, 3, 1, 2, 3.
kwamba Mungu amenionyesha 1 2 3 1 2 3.
And they hear that prophet very well.
Na umsikilize huyo nabii kwa makini sana.
When we say, let us pray, let us pray,
Akisema tuombe, tuombe,
maybe God, he will rescue this situation.
labda Mungu ataokoa hali hii.
But there's a time God, he may instruct people to pray.
Lakini kuna wakati Mungu anaweza kaelekeza watu kuomba
This thing will happen.
kwamba kuna jambo hili litatokea.
I mean, there's a mission of devil in this way.
Kuna mkakati wa shetani kwenye njia hii.
But pray,
Lakini ombeni,
pray, so that this thing will not happen.
ombeni ili jambo hili lisitokee.
There are some things God, he may show a prophet.
Kuna vitu Mungu anaweza kamwonyesha nabii
And God may say,
na Mungu akasema
This will come to happen.
Ili jambo litatokea, lakini
But if they will repent,
wakitubu
it's going to happen.
halitatokea.
The same thing to Jonah.
Ndivyo ilivyokuwa kwa Yona.
Right? God is showed about the city of Nineveh
Mungu alimwonyesha kwa habari ya mji wa Ninawi
that these people,
kwamba watu hawa
they have gone the highest way of sin.
wameenda kwenye kiwango cha juu sana cha dhambi.
Go and tell them,
Nenda ukawaambie
if they cannot repent, I will burn the city.
wasipotubu nitauteketeza mji.
But when Jonah went,
Lakini Yona alipoenda,
what happened?
nini kilitokea?
What happened?
Nini kilitokea?
They repent and God what? He rescue, he forgive their sin and rescue them. So it doesn't mean when a prophet, he saw the vision and that thing not happened to the prophet.
Walitubu na Mungu akauokoa mji.
No, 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 no. There are some things God, he may show a prophet,
Hapo imani, kuna vitu Mungu anamwonyesha nabii, lakini tunajua
but we know devil, he has a lot of missions against the children of God,
shetani ana mikakati mingi kinyume cha watoto wa Mungu, kinyume cha viongozi.
against the leader. So we may pray and we can overcome the devil.
Kwa hiyo tunaweza kuomba na tukamshinda shetani.
So prophecy
Kwa hiyo unabii
is a message that God spoke through a man
ni ujumbe ambao Mungu ameusema kupitia mtu
who has prophetic calling.
mwenye wito wa kinabii.
That's why prophet is a calling.
Ndio maana nabii huo ni wito.
The position of prophet is to utter the things of God,
Nafasi ya nabii ni kusema mambo ya Mungu,
what God spoke.
nini ambacho Mungu amekisema.
That's why when prophet he said, I saw this,
Ndio maana nabii anaposema nimeona hili, kama ni nabii wa kweli hauwezi kukwepa.
if a true prophet, you can't escape it. No apostle, no pastor, no anybody.
Hakuna mchungaji, mwinjilisti au mchungaji au mtu yeyote,
Because the position of prophet
kwa sababu nafasi ya nabii
is a position of the voice.
ni nafasi ya sauti,
Is a position of seeing.
ni nafasi ya kuona.
Seeing.
Kuona.
Don't be deceived with somebody who said, I'm a prophet.
Usidanganyike na mtu anayesema kwamba yeye ni nabii.
Prophet office is one of the hardest office.
Ofisi ya kinabii ndiyo moja kati ya ofisi ngumu zaidi, kwa sababu huyu mtu haendi kwa hisia.
Because this man is not going by emotion. This man, it is God's voice.
Huyu mtu ni sauti ya Mungu.
This man, he cannot speak
Huyu mtu hawezi kuzungumza
until God spoke.
mpaka Mungu azungumze.
So when you hear somebody say, can I prophesy?
Kwa hiyo unapomsikia mtu anasema naweza nikatabiri,
Can I prophesy? Can I go deeper? No. A prophet cannot say, can I prophesy?
nabii hawezi kuuliza hivyo kwamba je, naweza kutabiri?
How can you say something that you know?
Unawezaje kuuliza kitu ambacho wewe unakijua
Can I see? Can I see? Yet I'm seeing.
wakati naona?
It's only when you are still immature and don't understand this.
Ni labda tu pale ambapo unakuwa hujakuwa na hauyaelewi haya,
You do it because of the, it's like imitating.
ni kama kwa kuiga tu.
Yani, somebody did this, even you don't do this. Because, yeah, go deeper, go deeper. No, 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 no. Prophet, he can't say, can I prophesy?
Nabii hawezi kusema hivyo, je, naweza kutabiri?
Prophet, when he's coming to a life, is speaking what he has heard.
Nabii anapokuja kwenye maisha yako anasema kile alichokisikia.
When he's coming to your life, he's telling you what he has heard.
Anapokuja kwenye maisha yako anakwambia alichokisikia.
He may ask you wisely.
Anaweza kauliza kwa hekima, anaweza kaomba kibali,
He may ask permission. Maybe, can I talk to you? You know
naweza kuzungumza na wewe?
what I'm saying? Eh? Can what? It's a permission. Not can I prophesy? No. Can I talk to you?
Naweza kuzungumza na wewe?
Ah, no, sir, I'm not ready now. Okay, it's okay.
Siko tayari kwa sasa.
If you be ready, just find me.
Ukiwa tayari nitafute, nina ujumbe wako.
I have your message. So prophecy is a message of God.
Kwa hiyo unabii ni ujumbe kutoka kwa Mungu,
It's the message God told you.
ni ujumbe ambao Mungu amekwambia nenda kaseme na mtu huyu.
God spoke to this man. He may tell you how to deliver
Anaweza akakuelekeza pia namna ya kuuwasilisha kwa binafsi au hadharani au kwa namna yoyote,
privately, publicly, or in any way, on through writing the paper.
au kwa kuandika barua.
Vision
Maono
is what God is showing you about the future.
ni kile ambacho Mungu Kuonyesha kwa habari ya siku zijazo.
Vision It's more concerning the future.
Maono yanahusika zaidi na mambo yajayo.
The Bible is telling us Joseph, he saw what?
Biblia inatuambia Yusufu,
The vision. John, they wrote the book of Revelation.
Yohana aliyeandika kitabu cha Ufunuo
He wrote what he saw.
aliandika alichokuwa anakiona.
Those we call not a prophecy. The vision.
Hilo hatuiti unabii bali ni maono.
You get it? Wanasema kitabu cha nini? Cha Ufunuo. The book of what? Revelation.
Kitabu cha Ufunuo.
Revelation is the open vision.
Ufunuo ni maono yaliyofunuliwa.
Is openly what? Vision.
Ni maono yaliyofunuliwa.
God, he opened the vision.
Mungu amefunua maono.
So we call what? Revelation.
Ndipo tunaita mafunuo.
Ni maono yaliyokuwa nini? Yaliyowekwa wazi. For the future.
Kwa siku zijazo.
Meaning,
Manake
John,
Yohana
he saw the vision of heaven.
aliona maono ya mbinguni.
He saw everything and what is coming ahead
Aliona kila kitu na kinachokuja mbeleni katika dunia hii.
in this world. As we call the vision that is open
Ndio maana tunayaita maono yaliyowekwa wazi au ufunuo.
or revelation. That's why ni kitabu cha nini?
Ndio maana
Cha unabii, right?
Yes.
Because he was a prophet. Jonah was what? Prophet. So the two ways
Kwa hiyo njia mbili
in the prophetic office God is using.
katika ofisi ya kinabii ambazo Mungu anazitumia.
First, talking to him.
Kwanza kuzungumza naye.
That's the difference between a pastor and a prophet is this.
Tofauti kati ya mchungaji na nabii ni hii.
A pastor, he may go to pray and fast to hear what Holy Spirit has to say.
Mchungaji anaweza kaenda kuomba na kufunga ili asikie Roho Mtakatifu anasema nini,
Not a prophet.
lakini sio kwa nabii.
Prophet is the office.
Nabii hiyo ni ofisi.
It is God working.
Mungu ndiye anayetembea.
So prophet, he may just sleep and wake up, tell you what God told him,
Kwa hiyo nabii anaweza kalala na kuamka na akakwambia kipi ambacho Mungu
and tell you what God showed him.
na akakwambia kile ambacho Mungu amemwonyesha.
That's why
Ndio maana
the guidance of apostle, pastor must be a prophet.
kiongozi wa mchungaji, nabii, mwinjilisti au mtume lazima awe ni nabii.
Why?
Kwa nini?
Because them they speak.
Kwa sababu wao wanazungumza.
A pastor, he may wrong without knowing he's wrong.
Mchungaji anaweza kawa anakosea bila yeye mwenyewe kufahamu kwamba anakosea.
Apostle, he may wrong without knowing that he is wrong.
Mtume anaweza kosea bila kujua kwamba anakosea.
But God, he will send a prophet to speak.
Lakini Mungu atamtuma nabii.
That's why Apostle Paul, he was going to Rome.
Ndio maana mtume Paulo alikuwa anaenda Rome, ni mtume,
He's the apostle. But he not know what's going to happen there.
lakini hakujua nini kitatokea kule.
That's why see pastor there against even pastor, if they could know the importance of prophet in their life,
Kama wachungaji wangejua tu nini umuhimu wa nabii kwenye maisha yao, wangeiheshimu hiyo mamlaka.
they could respect that authority. If apostle they could know the importance of prophet
Kama mitume wangejua umuhimu wa nabii
in their life,
kwenye maisha yao,
they could respect them.
wangewaheshimu.
Because the work of God is not about arguing and fighting.
Kwa sababu kazi ya Mungu sio kubishana na kushindana,
It's respecting one another position.
ni kuheshimiana, ni kuiheshimu nafasi ya kila mmoja.
So prophet, their work, more work is to speak what God told them to speak.
Kwa hiyo nabii kazi yao ni kusema kile ambacho Mungu amewaambia waseme.
That's why prophet is not every time there's God say this, God say, God say, God say, God say.
Ndio maana nabii, ndio maana manabii sio kila wakati wanasema Mungu amesema hivi, Mungu amesema hivi.
No.
Hapana.
Sometimes you may be under prophetic ministry even here, but he not say anything about you.
Wakati mwingine unaweza kuwa chini ya huduma ya kinabii hata mwaka, lakini nabii hajasema chochote kwa habari yako.
You are asking why?
Unajiuliza kwa nini?
No.
Hapana.
If the true prophet, he cannot talk to maintain you in the church.
Kama ni nabii wa kweli hawezi kuzungumza ili kuendelea kushikilia kanisani.
No.
Hapana.
A true prophet, he can't come to talk to you unless God instruct.
Nabii wa kweli hawezi kuja kwako labda tu Mungu amwelekeze.
Another way, because he's the voice of God, he may come just to advise you,
Njia nyingine, kwa sababu ni sauti ya Mungu, anaweza kuja tu kukushauri,
To live a good life.
Uishi maisha mazuri.
Maybe if you are doing something is not good.
Labda kama unafanya kitu ambacho sio kizuri.
Prophet is not the entertainment. The Bible is telling us God was using a prophet
Biblia inatuambia Mungu alikuwa akiwatumia manabii
to guide pastors.
ili kuwaongoza wachungaji.
So I'm reading this so you can understand that pastors, teachers, apostles, all this office
Ofisi zote hizi
is a call from God.
ni wito kutoka kwa Mungu.
But prophetic office
lakini ofisi ya kinabii
is the office that is more concerning the voice of God.
Ni ofisi ambayo inahusika zaidi na sauti ya Mungu.
Prophet, maybe if they pray, like this, no, prophet, they can speak even if not to pray.
Manabii wanaweza kusema hata kama hawajaomba.
Because God, if you want to speak for the nations, is using prophet.
Sababu Mungu akitaka kuzungumza na mataifa huwa anamtumia nabii.
Okay.
Tasoma kitabu cha Ezekiel sura 34. Mwanadamu, toa unabii juu ya wachungaji wa Israeli. Toa unabii uwaambie, naam, hao wachungaji, Bwana Mungu asema hivi, ole wao wachungaji wa Israeli wanaojilisha wenyewe. Je, haiwapasi wachungaji kuwalisha kondoo? Mnawala walio wanono, mnajivika manyoya, mnawachinja walionona, lakini hamwalishi kondoo. Wagonjwa hamkuwatia nguvu, wala hamkuwaponya wenye maradhi, wala hamkuwafunga waliovunjika, wala hamkuwarudisha waliofukuzwa, wala hamkuwatafuta waliopotea, bali kwa nguvu na kwa ukali mmewatawala.
Do you get it? Even pastors don't know that what you are doing does not please what? Please the Lord.
Hata wachungaji wenyewe hawakufahamu kwamba wanachokifanya hakimpendezi Bwana.
You are asking why?
Unajiuliza kwa nini?
God went to a prophet.
Mungu anamwendea nabii Ezekiel.
Ezekiel. Tell this servant,
Anasema waambie watumishi hawa
pastors, they are doing 1, 2, 3, 1, 2, 3.
wachungaji, Wanafanya 1 2 3 1 2 3.
I am not pleased with them.
Sipendezwi nao.
So meaning, a pastor who is not or you don't have a relationship with any prophet
Maana yake mchungaji ambaye hana mahusiano na nabii yoyote
or to ask anything to a prophet,
au kuuliza chochote kwa nabii, Anaenda tu.
he's just going, going, going. It's very easy
Ni rahisi sana
to lose the way.
kupotea njia.
So meaning, if God not send Prophet Ezekiel, What could happen?
Maana yake kama Mungu asingemtuma nabii Ezekieli, nini kingetokea?
Praise God, hallelujah. I know it's not every prophet is from God.
Najua si kila nabii atoka kwa Mungu.
Some prophet it's a created prophet.
Baadhi ya manabii ni manabii wa kutengeneza,
They create themselves
wamejitengeneza wenyewe
because of entertainment
kwa sababu ya kujifurahisha
or to take the money of people.
au kuchukua fedha kwa watu.
Other prophet, they are true have calling, but the desire of the flesh, they drive them.
Manabii wengine kweli wana wito, lakini matamanio ya mwilini yanawaendesha.
But still,
Lakini bado
in dark, there is a light.
gizani kuna nuru pia.
Still, in dark, there's what? Light.
Bado gizani kuna nuru.
Praise God, hallelujah.
Amen.
And because most of people, they love prophecy.
Na kwa sababu watu wengi wanapenda unabii,
Offering makes people to become a prophet.
sadaka zinawafanya watu wawe manabii,
Tithes.
zaka.
But I want to tell you, prophecy is God's message as it is we have read here.
Lakini nataka niwaambie, unabii ni ujumbe wa Mungu kama tulivyosoma hapa.
Vision is a God mission about what is coming ahead.
Na maono ni mkakati wa Mungu kwa habari ya kile kinachokuja mbeleni.
Ahead.
Mbeleni.
Vision not for now.
Maono sio kwa ajili ya sasa hivi.
Vision of what is coming ahead.
Maono ni kwa habari ya yajayo kule mbeleni.
It may come for 2 years, 3 years, 4 years.
Inaweza kuja baada ya miaka miwili, mitatu au minne, hayo tunaita maono.
We call it vision. Even 10 years to come.
Hata miaka 10 ijayo.
But prophecy,
Lakini unabii,
it may be for 1 year, personal. That's a message of God. He said, prophesy.
akasema, mwana wa Adam, toa unabii,
Son of man, prophesy. Me, deliver what? The message.
wasilisha ujumbe.
God love you so much.
Amen.
Don't be deceived.
Usidanganyike.
Don't be deceived.
Usidanganyike.
Be wise.
Uwe mwenye hekima.
By the way, another work of the prophet is to teach the word of God.
Kazi nyingine ya nabii ni kufundisha neno la Mungu.
Because the work of the prophet to lead people pure in God's way.
Kwa sababu kazi ya nabii ni kuwaongoza watu katika njia sahihi ya Mungu.
The work of prophet to lead people in pure way of God.
Kazi nyingine ya nabii ni kuwaongoza watu katika njia sahihi ya Mungu.
And the work of prophet to teach people the pure of the word of God.
Ni kuwafundisha neno sahihi la Mungu
And to lead them
na kuwaongoza
in God's what? In God's way.
katika mapenzi ya Mungu.
May God bless you.
Mungu awabariki.
Don't be deceived.
Msidanganyike.
Dark is real.
Giza ni halisi.
Light is real. There's a fake prophet.
Kuna manabii wasio halisi.
Those call themselves prophet. There are some prophets who are called by God, but they run away from God because they desire the flesh.
Kuna manabii walioitwa na Mungu, lakini
The true prophet still they are walking with the way of what? The way of God. It's a kind of a three category.
kuna mgawanyiko wa namna tatu hivyo.
I say there's a prophet who create themselves
Nasema kuna manabii ambao wamejitengeneza wenyewe
to be what? A prophet.
kuwa manabii
Because of the entertainment and the money.
kwa sababu tu ya kujifurahisha na fedha.
There are some others they are called by God, but they are deceived with the worth of the world.
Na wengine wameitwa na Mungu lakini wamedanganywa na utajiri wa ulimwengu huu.
But others, they are true prophet.
Lakini wengine ni manabii wa kweli.
True prophet at all.
Manabii wa kweli kabisa.
When there's dark, light is there.
Panapokuwa na giza, nuru ipo.
And all prophet of God,
Na manabii wote wa Mungu,
the highest symbol,
ishara mojawapo kubwa sana,
they speak things come to pass.
wanasema mambo na hayo mambo yanatokea.
Second symbol, they have pure love.
Na ishara ya pili, wana upendo wa kweli.
Because it is God himself working in them.
Kwa sababu ni Mungu mwenyewe anatenda kazi ndani yao.
They have true what? Love.
Wana upendo wa kweli.
The first sign of a prophet,
Ishara ya kwanza ya nabii wa kweli, anaposema kitu Kinatimia.
when he speaks something, it's coming to pass. Second sign is love.
Na ishara ya pili ni upendo.
Pure love.
Upendo halisi.
Loving others.
Kuwapenda wengine.
Love without a border.
Upendo usio na mipaka.
Because they are standing in the position of what? Of God.
Kwa sababu wanasimama katika nafasi ya Mungu.
Who is God?
God is love.
God. So they are standing in the position of God. So they have a true love.
Kwa hiyo wana upendo wa kweli.
They give themselves
Wanajitoa wenyewe
to people Because God, he give himself away to us.
kwa watu. Kwa sababu Mungu yeye mwenyewe alijitoa kwetu.
That's a prophet.
Huyo ndio nabii.
Prophet, they give themselves to people.
Manabii hujitoa wenyewe kwa watu.
To help people.
Kuwasaidia watu.
To save people.
Kuwaokoa watu.
Because even Jesus Christ, he give himself away to us.
Kwa sababu hata Yesu Kristo alijitoa mwenyewe kwetu.
Their message is more about connecting people with God, not the words of this world.
Ujumbe wao ni kuwaunganisha watu zaidi na Mungu na sio na utajiri wa dunia hii.
First, I said, when they speak, came to pass. First, right? Second, love. They give themselves away.
Wanajitoa wenyewe.
What they have, they give away to people.
Walichonacho, wanakitoa kwa ajili ya watu.
Said
Tatu,
the word.
Neno.
Pure word. They teach more in people to fear God.
Neno halisi. Wanafundisha zaidi watu kumhofu Mungu.
They teach more people, they contribute to be close to God.
Wanawaunganisha watu kuwa karibu na Mungu zaidi.
Their message is more for relationship between man and God.
Ujumbe wao ni kwa ajili ya mahusiano zaidi kati ya mwanadamu na Mungu.
Their message is more connecting man and what?
Ujumbe wao
And God.
unamuunganisha zaidi mwanadamu na Mungu.
I repeat again.
Narudia tena.
Said is what?
Tatu,
Their message, their teaching is more connecting people with God.
ujumbe wao, mafundisho yao yanaunganisha watu zaidi na Mungu.
Their message, their teaching is to connect people to have a relationship with God,
Ujumbe wao, mafundisho yao ni kuwaunganisha watu zaidi kuwa na mahusiano na Mungu, na sio tofauti na hivyo.
not out of it. That's why
Ndio maana
you can see the way John,
unaweza kuona namna ambavyo Yohana
he revealed who is God
alimfunua Mungu ni nani
in two ways.
kwa namna mbili.
He said God is word.
Anasema Mungu ni neno.
Right? He said there. Let us go there. This is the office of what? Prophecy. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. He was with God in the beginning.
Through him all things were made. Without him nothing was made that has been made. In him was life, and that life was the light of all mankind. He said, the light shines in the darkness, and darkness has not overcome it or comprehended.
Nitasoma. Hapo mwanzo kulikuwapo neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwamo uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Yes, we are going there in the book of 1 John chapter 2 verse 15.
Sura ya pili na mstari wa 15.
Let me read. Do not love the world. I've said it, right? They don't teach people more about the things of the world.
Hawafundishi watu zaidi kwa habari ya mambo ya ulimwengu.
True prophet, they don't teach people about the words of this world.
Manabii wa kweli hawafundishi watu zaidi kwa habari ya vitu vya ulimwengu huu.
So if you see a prophet is teaching people more about the words of this world,
Kwa hiyo ukimwona nabii anawafundisha watu zaidi kwa mambo ya ulimwengu huu, labda
maybe he left God's way.
ameiacha njia ya Mungu.
True prophet, they are teaching people more, they are connecting people to be more in relationship with God,
Nabii wa kweli, manabii wa kweli wanawafundisha watu na wanawaunganisha watu wawe kwenye mahusiano zaidi na Mungu,
to have intimacy with Holy Spirit,
kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu,
not for the things of the world.
sio kwa ajili ya vitu vya ulimwengu.
When a prophet is saying is a prophet, but is more teaching people about the things of the world,
Nabii anaposema yeye ni nabii wa kweli na wanawafundisha watu zaidi mambo ya ulimwengu huu, Mungu anasema utafuteni kwanza ufalme wangu na mengine yote mtazidishiwa.
God is said, seek first my kingdom and others will be added. So the main of all prophet is not about the things of the world.
Kwa hiyo la msingi la manabii wote sio vitu vya ulimwengu,
The main of the true man is about the things of the world, but is about the kingdom of God first.
ila ni kwa ajili ya ufalme wa Mungu kwanza.
Do not love the world or anything in the world. If anyone loves the world, love for the Father is not in them.
Msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake.
Do you get it? So John, he was a prophet of God.
Kwa hiyo Yohana alikuwa nabii wa Mungu,
So he's the one who's telling people, you should not love the world.
ndiye aliyekuwa anawaambia watu msiipende dunia.
If you love the world, to love your Father, it cannot be in you.
Ukiipenda dunia, kumpenda Baba hakuwezi kuwemo ndani yenu.
He said in the same book, chapter 4, verse 7.
Anasema sura ya 4 mstari wa 7, wapenzi na mpendane kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni pendo.
Do you get it? He said the one who don't love, he don't know God because God is love. They are led by love because God is love. So three things. First, when they speak, whatever they say came to pass. And second, they are led by love.
True love
Pure one, true love. Because God is what?
is love.
Is love. So God is the one who is in them. They are teaching more about what? Relationship.
Relation.
By the way, us as a preacher, we should not
Hata hivyo sisi wahubiri hatupaswi kabisa kuwafundisha watu mambo ya dunia,
teach people the things of the world. Because we know
kwa sababu tunajua
if you have money and not in relationship with God, you will lost all.
kama una fedha na hauna mahusiano na Mungu utazipoteza zote.
God loves you so much.
Amen.
I guide you. I guide you.
Ninawapa mwongozo.
Prophet is not after keeping, they're after giving.
Manabii hawapo kwa ajili ya kuhifadhi zaidi, bali kwa ajili ya kutoa.
Prophet, they are after giving, not keeping.
Manabii ni wa kutoa zaidi, sio kuhifadhi.
A true prophet, they are after giving, not keeping.
Manabii wa kweli wanatoa zaidi, sio kutunza, kuhifadhi, kwa sababu wao wanamwakilisha Mungu, wanamwakilisha Mungu.
Because them they present God. They present God. So God is love.
Kwa hiyo Mungu ni pendo,
So they're after giving, not keeping.
kwa hiyo ni watoaji.
God love you so much.
Mungu anawapenda sana.
Just keep moving. We are just still moving in the steps. The bit of mountain prayer.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.